Amekuwa akilalama kuhusu uozo katika idara ya mahakama, ufisadi ambao Jaji Mkuu Willy Mutunga anakiri kushuhudia mwenyewe leo katika ziara ya mahakama za trafiki.
Alafu tuangalie ni makosa gani, tujue ni kwa nini hamkupewa nafasi ya kulipa cash bail au notice ya kuja kotini.
Mutunga anasema kuwa kundi la maafisa wa mahakama na polisi wamekuwa wakiendesha mahakama zao bandia na kuibia mahakama mamilioni ya pesa.
There have been a lot of reports that actually a lot of people are brought here, but they never get to our courts. They are dealt with just at the gate.
Mutunga anasema kuwa kundi hilo limetengeneza risiti bandia zinazotumika wakati walioshikwa kwa makosa ya trafiki wanalipa faini.
So when that person comes back to the judiciary to claim up the cash bail after the case is finalized, they have to be paid because it's not their business to know which receipts are fake and which are genuine.
Ila sio mara ya kwanza kwa Jaji Mkuu kuzungumzia ufisadi katika idara anayoongoza ya mahakama. Katika warsha ya majaji mjini Mombasa wiki iliyopita, Mutunga alielezea kufadhaishwa kwake na ongezeko la ufisadi katika idara iliyoonekana kuanza ukurasa mpya. Je, kando na kulalama, Mutunga anafanya nini kubadilisha mwenendo huu?
That circular will not work if the police don't play their role, right? Because on our part, we have tried to plug up the loopholes, and we are monitoring that. But when it comes to the police, if they don't bring people to court and they deal with them outside court, we can't help them.
Mwezi Juni, Mutunga alitoa mwelekeo mpya ambapo waliopatikana na makosa ya trafiki hawatakamatwa kabla ya kupewa muda kulipa faini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.